Na mtazamaji, karibu na kabla tuendelee katika kikao chetu pale maskani, tayari Evans Asiba anasema yuko miongoni mwa wale wamepata nafasi ya kwenda katika maonyesho ya kilimo. Kitambo sisi katika zao ambao liko nyuma yako Evans Asiba, alikuwa tukienda kuangalia zile video za kulipa yale mabanda ya video, basi tunachukua tunavuna, alafu inakarangwa kwa chumvi, alafu tunasema tumeenda kununua sunflower. Tueleze mengi kuhusiana na yale ambayo wamefurahisha wengi katika maonyesho ya kilimo.
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba hii leo wakazi wa kaunti ya Nakuru na vilevile kaunti zingine ile ya Baringo, Laikipia na Nyandarua wako hapa kujifunza mengi na pengine vilevile tu kuonyesha kile ambacho wamekuwa wakifanya pengine katika shughuli zao za kila siku za ukulima. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule ambaye ni mwenyeji akiwa afisa kutoka niseme tu kwamba shirika hili la KALRO, pengine tuambie hii leo ni lipi tunalotarajia na pengine wakulima ambao wako hapa ni wangapi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Godwin Macharia, mimi ndio mkurugenzi wa hii kituo ya KALRO Njoro. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu, Director General wa KALRO na wa partners, nataka kuwakaribisha wageni wetu wote, our farmers, our partners kwa siku ya leo, the Agribusiness Expo yenye tumetayarisha pamoja na East African Grain Council na other partners.
Hebu pengine tuambie mkulima kawaida atarajie nini katika maonyesho haya hili?
Kwa hii maonyesho tumeleta different technologies na innovations za kwa crops, kwa livestock, kwa land management, soils yenye tunatarajia wakulima wata benefit wakipewa mawaidha ya for example varieties ama breeds ama soils testing and things like that. Tunatarajia wakulima wetu wata benefit a lot.
Tupate sauti nyingine tu pengine, njoo hapa hapo hapo, ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie wakulima wangapi wenye wako hapa na pengine ni wakulima ukulima wa aina gani, wapo pia kuna wale wafanyabiashara ni wa aina gani, na watarajie nini wanapoondoka hapa, pengine umuhimu wa maonyesho haya hii leo.
Asante sana kwa majina, naitwa Gerald Masila, mimi ndiye mkurugenzi mtendaji katika Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki EAGC, na leo tumeungana na kituo cha KALRO hapa Njoro ili kuandaa maonyesho ya ukulima kwa wakulima wetu ambao wanatoka eneo hili la kaunti ya Nakuru na kaunti ambazo ni jirani, na tuko na waonyeshaji exhibitors zaidi ya kampuni karibu 80 hivi zikielekea kuwa 100 ambao wamekuja na teknolojia tofauti tofauti ambazo wamekuja kuonyesha wakulima wetu. Kuna teknolojia za upanzi wa mimea ya crops, kunazo pia za feed na food, na kuna mbinu mbalimbali kama vile za unyunyizaji na pia kuchagua mbegu ambazo zinafaa. Kwa hivyo masomo yaliyoko hapa ni mengi tu, na wakulima ambao wamekuja ni wale vikundi vya Grain Trade Business Hubs, vikundi vya wakulima, na kwa sababu kama EAGC tunahimiza sana mkulima aingie kwa kikundi afanye kazi na vikundi wenzake. Asante.
Tupate sauti ya mkulima pengine kwa sekunde au dakika moja. Wewe kama mkulima unatarajia nini hii leo?
Kwa majina yangu naitwa Monica Kebe, natoka Baringo County, Tiaty constituency. Huku nilikuja kujifunza jinsi ya ukulima ya mboga kama kutumia hizi SAIPs, hizi ndio tunatumia kule Tiaty. Na pia nimeshukuru juu nimepata hapa ni muuzaji mwenye alikuwa anatusupply kitchen gardens. Hizo ndio ukulima yetu ya karibu sana kama mama wa mashinani. Kwa hiyo ku maintain kuweka maji ni kwa haraka na itaisha, inashikilia maji.
Asante. Sauti ya mwisho, njoo hapa ndugu, pengine tu ukianza kwa kujitaja, hii leo uko hapa, shughuli gani imewaleta na pengine umuhimu wa nyinyi kuwa hapa?
Asante. Kwa majina naitwa Elkana Ngetich, mimi ni mhandisi ama kwa kimombo ni Technical Sales Engineer wa Camco Equipments Kenya Limited upande wa Nakuru. Na kwa leo sisi tunaleta solution kwa upande wa ukulima kwa saidia na mashine za ukulima kutoka kwa upanzi, kutengeneza mashamba, upande wa kunyunyizia maji hadi kwa harvest na post harvest, ili kuhakikisha kwamba mkulima anapata mazao ile maximum harvest yenye inatarajiwa kutoka kwa shamba, ili tuweze kuondoa umaskini, kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika nchi.
Haya basi, Rashid, mliosikia wote hawa wakizungumza nasi, tukumbuke kwamba katika taifa hili ukulima au kilimo ni uti wa mgongo katika maslahi na maisha ya kila Mkenya, kuhakikisha kwamba pengine wamepata kile chakula na vilevile pia wengi wakichukua ka ajira. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia na kujua leo wakulima wako hapa ni lipi watakalokuwa wamejifunza mwisho wa siku. Kutoka kaunti ya Nakuru, eneo hili la Njoro, mimi ni Evans Asiba, kazi kwako Rashid.